Naam, shukran Khalid Gangana kwa taarifa hiyo. Na tukielekea huko mkoani Tanga, Askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Tanga Mhashamu Anthony Banzi amewataka Watanzania kutunza mazingira ili kuepuka mabadiliko ya tabia nchi yanayosababisha madhara kwa jamii. Askofu Banzi amesema hayo katika sherehe za kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambayo kitaifa imefanyika Kanisa Katoliki Jimbo la Tanga.
Mwanadamu anaharibu mazingira yake mwenyewe. Tena kuna ushuhuda wa uwindaji holela wa wanyama. Kuna mizoga mingi ya tembo, ya simba na wanyama wengine wengi. Bado kwa sababu ya kutafuta utajiri, kutafuta faida, nchi hii sehemu nyingi imeachwa katika mahandaki na vilima au milima ya vifusi. Mwanadamu mwenyewe anachafua mazingira yake, anaharibu. Kuna uchafuzi, maji taka hufurika hovyo sehemu nyingi za miji yetu, hasa nyakati za masika, watu wanazibua maji taka, mvua zikija yanajaza mle, alafu yanasafisha, yanaenda kusambazwa katika makazi ya watu na popote barabarani. Ni uchafuzi. Kuna moshi wa magari, wa viwanda. Hayo na mengine hutusababishia mabadiliko hasi.
Mhashamu Askofu Anthony Banzi pia ameionya jamii kuacha chuki ili kuhakikisha taifa linasonga mbele.